Timu ya viongozi wetu inakuja wakiwa wametangulia pale mbele.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Star Region, karibu tena katika kipindi chako pendwa kabisa cha Matendo ya Kanisa.
Viongozi wetu wa idara ya vijana,
Matendo ya Kanisa leo tutaenda tofauti kidogo.
katika ngazi yote ya union na ya division
Leo tutaonesha ile miaka 69 ya vijana watafuta njia
wakitembea kwa makini, wakiwa na viongozi wetu wakisogea kabisa katika jukwaa kuu.
kutoka division hii ya Afrika Mashariki. Ni miongoni mwa vijana watafuta njia kutoka sehemu ya ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, wamekusanyika katika viwanja vya CCM Kirumba na wakibarikiwa na sherehe zao hizo za miaka 69 ya vijana watafuta njia. Asante sana kwa kuchagua runinga yako pendwa ya Star Region. Tunapokea maoni yako kuhusu kipindi hiki, lakini pia jumbe ndogo ndogo kutoa maoni katika kipindi hiki cha Matendo ya Kanisa.
Hao ni Mara Conference wanapita. Mara Conference, nikiona wachungaji wao wakiwa wametangulia mbele kwa makini kabisa, Master Guide wakifuata, wanapendeza kwa hakika.
Asante sana Bwana Ankobi kwa kusababisha kuwa pamoja. Mchungaji Mrozi, asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Na bila kupoteza muda mtazamaji, hebu twende tukaangalie sasa huduma ya vijana hawa.
Nikiviona vikosi vya watafuta njia taratibu, kwa hakika vinapita kwa uhakika.
Tutaanza na gwaride ambalo wataonesha gwaride kwa viongozi wao hawa. Na uongozi huu umehudhuriwa na kiongozi mkuu wa watafuta njia kutoka ulimwenguni, kutoka kule Marekani.
Hao ni vijana kutoka Mara Conference. Tuwapungie mkono Mara Conference. Punga punga, haleluya!
Atakuwa hapo mbele na vijana watapita hapo mbele
Wamekuja na vikosi vya kutosha katika taarifa zao, takriban vijana 900,
wakitoa heshima ya gwaride. Tuendelee kubarikiwa na matangazo haya. Tazama hilo gwaride. Mchungaji Kuba Mayalu hapo ndio atakuwa ni mshereheshaji ama msema chochote
vijana 900, vijana 900 kutoka Mara Conference wanapita
katika kipindi hiki cha Matendo ya Kanisa. Asante sana, endelea kubarikiwa na matangazo haya.
kwa wingi,
Mimi mwenyeji wenu naitwa Yohana Benjamin, endelea kuwa pamoja na sisi.
na tunashukuru wachungaji wao wakiwaongoza. Hawa bado ni Mara Conference, wakitembea kwa makini na wanaotafuta njia katika mistari yao iliyonyooka kabisa, macho yao yakiwa mbele, wakitembea kwa makini. Jamani, mnasemaje kwa Mara Conference? Munasemaje? Punga mkono kwa ajili ya Mara Conference. Wako makamanda wakakamavu, kwa hakika wamefunzwa, wakajifunza, wakaelewa, hawabahatishi. Idara ya vijana sio idara ya hivi hivi, ndio maana kanisa ikapenda iwepo. Haleluya! Idara inayowatengeneza vijana wa kanisa la leo na kanisa la kesho. Wanapita kwa makini wakiwa wametengenezwa. Angalia wanavyotembea. Natamani niwepo katika makao ya amani tutakapomachi kule mbinguni. Ninatamani niwepo pale. Yawezekana vikosi kama hivi vitakuwepo, nani ajuae? Na kwa pembeni ninamwona Mchungaji Shukrani Mtaki akiangalia vikosi vyake kwa makini, anaangalia vijana wake walivyotengenezwa. Pastor Shukrani Mtaki, punga mkono. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni watu kutoka Kenya, unapita Mara unakwenda Kenya, wanatembea kwa makini, wamevaa sura ya kazi, sura ya kazi. Wapungie mkono Kenya, punga mkono kwa ajili ya Kenya. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Namuona, nadhani huyu ni master guide akitembea taratibu, akitembea taratibu na macho yasiyopepesa, hata kama upepo unapita yeye anatazama tu. Hawa ni waangalie vizuri, West Kenya Union Conference wanapita, wanapita. Bwana Yesu asifiwe. West Kenya Union Conference wakiwa na bango taratibu, lakini kwa uhakika, taratibu kwa uhakika, wanatembea hawana mashaka, watafuta njia hao. Haya, haleluya. Mwanza Tanzania, watakapokwenda kule Kenya wataendelea kuikumbuka Mwanza, the Rock City, jiji la miamba, jiji la miamba, jiji la miamba. Watalikumbuka watu wa Kenya. Jamani, wapungieni mkono watu wa Kenya. Punga, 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 punga. Bwana Yesu asifiwe. Ninaona watafuta njia wakipita na wanafuata. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niangalie vizuri. Nadhani wengine wanafuata, wanapita Rwanda. Rwanda wanapita taratibu kwa hakika, wakiwa na bendera yao. Inamwona dada akiwa na saruti akitembea kwa staili yake, maana haya ni maandamano. Wanapita Rwanda, Rwanda, Rwanda wanapita. Bwana Yesu asifiwe. Hawa naona Uganda wakiwa na bendera yao, nadhani yule kama ni jogoo, watatuambia vizuri baadaye, sio sasa. Rwanda wanapita, wanapita wakiwa na bango lao International Uganda, samahani ni Uganda. Rwanda wameshapita, Uganda wanaingia, wanaingia Uganda taratibu, wakiingia Uganda Pathfinder Day, bendera ya taifa la Tanzania ikipepea, binti akiwa ameishika mtafuta njia, nchi yenye amani. Na naona bango limeandika Mwanza City International Pathfinder Day, created with purpose. Nikiona wachungaji Pastor Mramba, Pastor Makambi, Pastor Tobe Mabula Kilalo na mchungaji mrefu kutoka pale Mwanza City Central na Master Guide wanapita. Hawa ni South Nyanza Conference wakipita. South Nyanza Conference, South Nyanza Conference. Hii ni timu kubwa. Ninaona wakiwa na bango World Pathfinder Day September 21st, created with purpose. Hawa ni adventurer, nao hatujawacha nyuma. Adventurer wakipita kwa makini, wakiwatangulia watafuta njia. Ni South Nyanza Conference Adventurer. Hawa ni adventurer kutoka Buzuruga, kutoka kule Mabatini na wengineo. Wanakuja taratibu, wanakuja taratibu wakipita South Nyanza Conference. Hawa ndio ambao ni wenyeji wa mkutano, na ninatumaini watakuwa wengi sana, maana ni wenyeji, na siku zote mwenyeji lazima awe na namba kubwa. Watafuta njia wanapita. Nikiangalia vikosi hivi ni vikosi vya junior wakitembea kwa kakamavu kutoka maeneo mbalimbali ya South Nyanza Conference inayoundwa na mikoa miwili, mkoa ule wa Mwanza na mkoa ule wa Simiyu. Simiyu kule Bariadi karibu na mbuga ya wanyama ya Serengeti. Wanapita taratibu watafuta njia katika sherehe hizi. Punga mkono kwa ajili ya South Nyanza Conference. Punga, punga, punga. Natumaini washiriki wengi ni wa South Nyanza Conference. Sherekea pamoja na watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Inapendeza. Taratibu kwa uhakika wanapita vijana watafuta njia. Kwa muda wa siku takribani 6 wamekuwa mahali hapa wakiendelea na sherehe hizi makini, na leo ni kilele siku ya watafuta njia duniani, Pathfinder Day. Leo katika maeneo haya tunakamilisha sherehe hizi za Pathfinder Day katika jiji la Miamba, The Rock City, jiji lililo karibu na ziwa Nyanza kwa ile lugha ya Kisukuma. Nyanza, ziwa Victoria, Nyanza, ndio maana inaitwa South Nyanza Conference, yani iko kusini mwa ziwa Nyanza zone, kanda ya Mwanza Magharibi, kanda ya Mwanza Magharibi, wakipita South Nyanza Conference taratibu kwa hakika. Nikiwaona vijana walimu wa Adventurer, Master Guides wanapita Adventurer, wanapita. Hawa ni kutoka Mabatini au Adventurer, wakipita taratibu, lakini kwa hakika Adventurer wakisimama kidogo. Unajua umati ni mkubwa sana, umati ni mkubwa, na ninaomba vile vikosi kule mbele viendelee kutembea ili ya kwamba nafasi iendelee kupatikana, maana bado tuna timu kubwa. Viendelee kutembea vikosi ambavyo vimekwisha kupita kule nyuma, viendelee kutembea. Hawa ni South Nyanza Conference, wanapita taratibu, wakaelewa.
Sherekea Pathfinder Day, Pathfinder Day. Na kule mbali ninaona liko bango linakuja. Hawa walikuwa West Zone, West Mwanza Zone, kanda ya Mwanza Magharibi, kanda ya Mwanza Magharibi. Ndivyo wanavyoishilia namna hiyo, wakipita wakiondoka. Na sasa tunaona wengine watafuta njia tena wakija taratibu na bango lingine, Mwanza Adventist Secondary School wanapita. Nyanza Adventist Secondary School, Pathfinder Club. Haleluya! Nikimwona pale Master Guide Sabato Mafwere na mkuu wao wa shule Mwalimu Mgunda akitembea taratibu. Hapo hapo ndipo uone walimu hawajabaki nyuma. Ukimwona mkuu wa shule anatembea, ujue ya kwamba vijana wamewekwa vizuri. Hawa ni Nyanza Adventist Secondary School, wanapita kwa uhakika, na nyuma yao wakitembea kwa makini katika marching makini, hawana matatizo, wakakamavu, wenye nguvu, wakionyesha ya kwamba wao ni jeshi lililokamilika. Ninamwona mkurugenzi wa idara ya vijana South Nyanza Conference amesogea hapa, mtumishi wa Mungu Isaac Simanyonyi, punga mkono wakati vikosi kutoka South Nyanza Conference vinapita. Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono tena kwa ajili ya South Nyanza Conference. Hawako mbali, wanaendelea kupita, bado wapo, sio wachache, ni wengi, na mimi nitajitahidi kuongea mpaka waishe. Haleluya! Sauti ikiisha ni taazima ya mwingine. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Taratibu wanapita, wanapita. Hao ni South Nyanza Conference. Nikiwatazama naona vijana wa Young Adult Ambassadors, Master Guides, wale hawa wote wanatoka kule Bariadi. Ninaona sura za Bariadi, Wanyantuzu. Hawa ni Wanyantuzu. Tafuta njia wakipita katika sare zao za Class B uniform, kaki na kijani, taratibu lakini kwa uhakika wanapita. Makameramani wanaendelea kuchukua matukio wakiwa wanaenda taratibu lakini kwa uhakika. Ninaona Hope Channel Tanzania wakiendelea kurusha matangazo haya kwa makini, wakihakikisha kwamba kila mmoja anapata kile kinachoendelea. Ninaona Hope Channel Tanzania, timu ya Uncle B akiendelea kuweka mambo yake sawa, kamera zikiendelea kushikwa vizuri, wakati South Nyanza Conference wanaendelea kupita. Bado tuna vikosi vingi kutoka South Nyanza Conference. Wapungieni mkono tena, wala msichoke, punga. Sasa nyinyi mlio karibu, punga bwana, onyesha ushirikiano. Bwana Yesu asifiwe. Hao ni watafuta njia kutoka kule, kutoka kule, kutoka kule, kule South Nyanza Conference, na tukiwa na president wa South Nyanza Conference akiwa hapa anaangalia vijana wake kwa makini, Mchungaji Sadok James Butoke. Songe mbele. Hii nikitazama vizuri bado ni Bariadi, bado ni Bariadi. Bariadi inaendelea taratibu, lakini kwa uhakika. Hawa ni Bariadi wakitoka kule Simiyu, Simiyu ile kanda ya Bariadi Kaskazini, kanda ya Bariadi Kaskazini, wakionyesha ukakamavu wa pekee. Ninamuona Master Guide Lugembe kutoka kule Bariadi akiwa na Master Guide wenzake wakienda taratibu, lakini kwa uhakika, kwa uhakika wanatembea kwa uhakika. Vijana kutoka Bariadi, Bariadi ni wengi, ni wengi, wengi kule Usukumani, wanaendelea kuja, wanaendelea kuja. Hao bado ni mkoa wa Simiyu ndani ya South Nyanza Conference. Ya wageni wetu wanaendelea kutazama kinachoendelea, haijalishi kofia imedondoka, hawajali, wako kazini. Haleluya! Watafuta njia wakiendelea kupita kutoka kule Mwanza Mashariki.
Hawa ni Mwanza Mashariki. Ninapotazama vizuri, ninadhani hawa ni PF kutoka pale kanisa la Nyasaka, Mwanza Mashariki. Mwanza Mashariki. Bado ni Mwanza Mashariki, Mashariki wakiendelea kupita, lakini kwa uhakika Mwanza Mashariki, Mwanza Mashariki. Nikiwaangalia hawa ninaona kama hawa ni team wakiwa nao na kastaili kao. Kiongozi wao akiwa amevaa miwani kwa mbele, huyo atakuwa ni captain, atakuwa ni kamanda wa kikosi akiwa na miwani. Sasa hiyo miwani usiniulize ni ya nini, wewe utajua baadaye. Anapita taratibu. Naona bango lingine linakuja ikiwa limeandikwa Mwanza City International Pathfinder Day, Pathfinder Fair, Pathfinder Fair. Bado hawa ni vijana kutoka Mwanza. Ninaona Master Guide mafunzoni, Master Guides wahitimu wakipita. Hawa ni wale walimu wao Master Guide. Nikiwatazama hawa ni Master Guide wa jiji la Mwanza, wanapita kwa uhakika. Punga mkono Master Guide, punga, punga, punga. Ninajua mkipunga hamtakosea step. Hivi ni vikosi sasa, ninaweza nikasema hivi ni vikosi vya mizinga, kikosi cha mizinga. Master Guide wakipita wakiongozwa na muona Master Guide Masinde na wengine wakifuata hapo nyuma. Nijaribu kuangalia vizuri wale nao wafahamu nitawataja. Pole Masunga ninamuona pale, punga mkono mahali ulipo. Haleluya, haleluya. Kitundu yuko mahali pale na Master Guide wengine. Hao ni Master Guide na ndio wanaofunga mlango. Master Guide hawa ndio walimu wanaotengeneza vikosi mlivyoviona. Punga mkono kwa ajili ya Master Guide. Mrefu tutakuwa tunaingia katika ratiba nyingine, ratiba makini, ili ya kwamba tuweze kubarikiwa, kila mmoja akiendelea kurejea katika nafasi yake baada ya maandamano haya makini, maandamano makini. Kwa hakika Mungu amekuwa mwema, Mungu amekuwa mwema sana, Mungu amekuwa mwema. Usipite katikati ya kamera na kibweta tafadhali sana. Wakurugenzi wengine wote mlioko hapa wa idara ya vijana conference mbalimbali washuke chini kwa ajili ya picha maalum, na baada ya hapo kutakuwa na kikosi maalum, kikosi maalum kitakachoonyesha program fupi, program fupi, program fupi. Ni picha zinaendelea katika eneo hili la mkutano, viongozi wetu, wakurugenzi wakichukua picha kwa makini ili kuweka kumbukumbu ya mkutano wa pekee Pathfinder Day, Rock City, Mwanza, Tanzania, katika South Nyanza Conference ndani ya jiji hili la Mwanza, Pathfinder Day mwaka 2019. Picha zikiendelea, ninaona cameraman wakiendelea kuchukua picha, lakini na wanawake wamo wakichukua matukio. Naona timu ya Hope Channel inaendelea kuchukua picha mbalimbali kwa makini sana.
Mkumbuke Muumba wako siku zote za ujana wako, kabla hazijaja siku zile zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka ile wewe utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Mkumbuke Muumba wako siku zote za ujana wako, kabla hazijaja siku zile zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka ile wewe utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Kabla jua na nuru na Havijatiwa giza kabla ya kurudi mawingu, baada ya mvua, siku ile walinzi wa nyumba watakapotetema. Kabla jua na nuru na hata mwezi, hata nyota zote angani havijatiwa giza kabla ya kurudi mawingu, baada ya mvua, siku ile walinzi wa nyumba watakapotetema. Hii ndiyo jumla yote ya maneno yameshasikiwa. Biblia imesema haitabadilika. Uamuzi wako kuzingatia, maana ndiyo impasayo mtu mcha Mungu, uzishike amri zake. Hii ndiyo jumla yote ya maneno yameshasikiwa. Biblia imesema haitabadilika. Uamuzi wako kuzingatia, maana ndiyo impasayo mtu mcha Mungu, uzishike amri zake. Kabla jua na nuru na hata mwezi, hata nyota zote angani havijatiwa giza kabla ya kurudi mawingu, baada ya mvua, siku ile walinzi wa nyumba watakapotetema. Kabla jua na nuru na hata mwezi, hata nyota zote angani havijatiwa giza kabla ya kurudi mawingu, baada ya mvua, siku ile walinzi wa nyumba watakapotetema. Kabla jua na nuru na hata mwezi, hata nyota zote angani havijatiwa giza kabla ya kurudi mawingu, baada ya mvua, siku ile walinzi wa nyumba watakapotetema.
And our work will be just to pray for you.
Mungu akimtumia mchungaji na daktari Andres Peralta katika kuongea na vijana wa Pathfinder na viongozi wao
That God will use Dr. Andres Peralta to speak with the youth leaders and the Pathfinders from all corners from ECD.
kutoka kona zote za division yetu, na hata ikiwa wako waliotoka nje ya division
And even if we have others outside this division, they will also be blessed.
na watabarikiwa pia. Karibu sana.
We welcome you very much.
Karibu.
I'm so happy and excited.
Ninayo furaha ya kushangilia sana.
We have 2 million of Pathfinders around the world celebrating.
Tuna mamilioni 2 ya watafuta njia wanaosherekea.
I know,
Nimekuwa nikifuatilia watafuta njia wote ulimwenguni,
and they celebrating also in a beautiful way.
na wao wanasherekea pia katika njia ya pekee.
But I'm so excited, like the union president mentioned,
Lakini na mimi nina furaha sana kama mwenyekiti wa union alivyotamka
that God has chosen this place
ya kwamba Mungu amechagua sehemu hii kunibariki mimi.
to bless me. So thank you so much
Kwa hiyo asanteni sana kwa kunibariki mimi.
for blessing me. Thank you to our friend Dr. Magulilo
Asante sana kwa rafiki yetu Daktari Magulilo
and the local youth directors
na wakurugenzi wengine
and the local administration
na uongozi mwingine wa kanisa mahalia
for allowing me to be blessed in this place.
wa kuniruhusu mimi ili nibarikiwe mahali hapa.
Let me have a short prayer.
Tuombe kwanza.
Father, we got 20 minutes,
Baba, tuna dakika 20 tu
and we want you to speak through those 20 minutes.
na tunahitaji unene katika hizo dakika 20.
We don't need more, God.
Hatuhitaji zaidi ya hapo.
We know that you can transform our lives through your word.
Tunajua wewe waweza kubadilisha maisha yetu.
So speak to us.
Kwa hiyo nena nasi katika jina la Yesu.
In Jesus' name, amen.
Amen.
Have you thought of giving up?
Umeshawahi kufikiria kukata tamaa?
Have you thought like, I can't anymore?
Umeshawahi kufikiria kwamba mimi siwezi tena?
You are studying a class
Unasoma katika darasa
and you don't understand those numbers or letters,
na wewe huelewi hizo tarakimu au hizo herufi,
and you just give up.
na wewe unakata tamaa tu.
Maybe you have prayed for your son,
Yawezekana umeshindwa mahali fulani,
or maybe you have prayed for your daughter,
umemwombea kijana wako au binti yako
and she left the church,
na yeye akaliacha kanisa,
and you have given up hope.
na wewe umekata tamaa.
I am speaking today
Ninazungumza leo
to someone that are thinking to give up,
kwa mtu ambaye anatafakari kuachia,
that you are tired,
ya kwamba umechoka,
that you don't want to know anything about the club.
ya kwamba hutaki kujua chochote kuhusiana na chama,
You are tired of the church.
umelichoka kanisa,
You want to grow up
unataka kuondoka,
and enjoy the whole world
na unataka ukafurahia ulimwengu wote, na ulisahau kanisa
and forget about the church. Because in school, they make fun of you.
kwa sababu shuleni wanakutania,
Because there is a lot of bullying because you are a pathfinder.
kwa sababu kuna ukandamizaji mwingi, kwa sababu wewe ni mtafuta njia na wewe umechoka,
And you are tired. You are afraid to carry your Bible
unaogopa kubeba Biblia yako kwa sababu wanakutania.
because they make fun of you. So you want to give up.
Kwa hiyo unataka kuachia.
You see so many things in the church.
Unaona mambo mengi ndani ya kanisa,
Fights,
magombano, ugomvi,
gossip,
umbea,
politics.
siasa,
And you are tired of the church.
na wewe umelichoka kanisa.
I am preaching to a pastor.
Ninazungumza kwa mchungaji
I am administrator who is tired.
ambaye amechoka,
Everything is on you.
kila kitu kiko juu yake.
If something is bad,
Kuna kitu kibaya
it's because your fault.
eti ni kwa sababu yako.
So they blame you for everything.
Kwa hiyo wanakushutumu kwa kila kitu.
I am preaching for a master guy or a leader
Ninanena na master guide au kiongozi mkuu
who is tired of the church board.
ambaye amelichoka baraza la kanisa.
You want to grow the club,
Unataka utoke,
but it seems that the church is making life difficult to you.
unataka kutengeneza mambo, lakini unaona kanisa linafanya mambo magumu kwako.
I am preaching to someone
Ninahubiri kwa mtu ambaye amechoka
who is tired, and you have thought of giving up.
na umetafakari kuachia.
When I was starting the church,
Nilipokuwa ninatafakari kanisa,
I was playing basketball.
nilikuwa nacheza mpira wa kikapu.
So I went to play with 5 tall men.
Kwa hiyo nikaenda kucheza dhidi ya watu watano, mavulana marefu.
And I remember that I made one shot.
Nami ninakumbuka ya kwamba nilitupa mtupo mmoja.
So one of the opposite men,
Kwa hiyo yule kijana mpinzani akakasirika.
he got angry. So he hit me in the back.
Kwa hiyo akanipiga nyuma ya kisogo.
And I stood up.
Nami nikanyanyuka.
And I said, you want to fight?
Nikamwambia unataka kupigana?
I said, let's fight.
Nikamwambia sasa tupigane.
And then the other four,
Na wale watu wengine wanne,
even the one from my team,
hata yule ambaye alikuwa upande wangu, wote wakanikamata,
they all grabbed me. They put me on the fence.
wakanishikiza karibu na fensi, wakaanza kunipiga, wakaanza kunipiga.
And they start hitting me, hitting me. But because I'm short,
Lakini kwa sababu mimi ni mfupi,
I slide myself on the one of them.
nikapenya chini ya mmoja wao.
And they start running, running, and running.
Nami nikaanza kukimbia, kimbia, kimbia.
I was running.
Nikawa nakimbia.
And then I said,
Na baadaye nikasema,
I went to my house.
nikafika nyumbani kwetu.
And this is what swallow big here.
Na eneo la kisogo limevimba hapa.
And my father said, what happened to you?
Na baba yangu akaniambia, nini kimetokea kwako?
And I look at my father.
Nikamwangalia baba yangu.
I said, Father, there were like 20 people.
Nikamwambia, baba, walikuwepo majitu 20 na mimi nikawapiga wote.
And I hit all of them. Only one of them hit boxing, boxing.
Shule ya ngumi nikawa narusha narusha.
But one day,
Lakini siku moja
there was a man there
alikuwepo mwanamume pale
who told me, Peralta,
ambaye aliniambia, Peralta,
there is something different in you.
kuna kitu tofauti ndani yako.
And I said, yes, I'm starting to visit the Adventist church.
Nikamwambia ndiyo, nimeanza kutembelea kanisa la Kiadventista.
And he said, why you want to learn how to fight and box and do this?
Akaniambia, sasa kwa nini unatamani kujua jinsi ya kutupa ngumi na vitu kama hivi?
And I said, I'm tired
Nikamwambia nimechoka,
because I was very skinny
kwa sababu mimi nilikuwa mwembamba sana na mfupi.
and I'm short. So I need to learn how to, I'm tired. I need to learn how to defend myself.
Kwa hiyo inabidi nijifunze namna ya kujikinga.
And then he said, go and give your heart to God and do church.
Akaniambia, nenda utoe moyo wako kwa Mungu na utende matendo ya kanisa.
And I did that.
Na nikafanya hivyo.
A year later,
Mwaka mmoja baadaye
I found him in a barbershop.
nikaingia katika duka la kinyozi.
I came from college for vacation.
Nikawa nimerudi kutoka chuo likizo, na nikamuona.
And I saw him. And I said to him, thank you for the advice.
Nikakutana na yule bwana nikamwambia asante kwa ushauri.
Now I'm starting to be a pastor.
Sasa hivi niko katika mafunzo ya kuwa mchungaji.
And I asked him and asked him, I want you to bring you to my church.
Na nikamuuliza, nataka nikulete katika kanisa langu.
This Saturday, they invited me to preach.
Jumamosi hii wamenipatia nafasi ya kuhubiri,
But he never came.
lakini yeye hakuja.
On Sunday morning,
Jumapili asubuhi
I read the newspaper
ninasoma habari katika gazeti
and I see his picture.
na ninaona picha yake
A man that committed suicide.
na inaonyesha ya kwamba amejiua,
He hanged himself
alijining'iniza
and he left a letter
na akaacha barua
that says,
isemayo,
I am tired.
nimechoka.
I'm sorry to my two daughters.
Ninaomba msamaha kwa mabinti zangu wawili.
I'm sorry to my wife.
Ninaomba msamaha kwa mke wangu.
You don't know the struggle that I had.
Hamwezi mkaelewa changamoto ambayo nimekuwa nayo.
Forgive me for taking my life.
Mnisamee kwa kuchukua maisha yangu, lakini nimechoka.
But I'm tired. And I'm preaching to someone who has thinking to take its life.
Na ninamhubiri mtu ambaye amewaza kuchukua maisha yake.
You might not think this way.
Unaweza usifikiri vizuri katika hili.
I was preaching in a university.
Nilikuwa ninahubiri katika chuo kikuu.
Many people with lots of money,
Watu wengi wenye fedha nyingi,
high and sophisticated professors.
wenye taaluma na ni maprofesa,
And I made an appeal
na nikatoa wito
to come forward for those who have thought taking their lives,
waje mbele kwa wale ambao waliwahi kutafakari kuchukua maisha yao,
to commit suicide.
kujinyonga.
And 43 people from the university came forward.
Na watu 43 kutoka chuo kikuu wakaja mbele.
I'm talking about professors.
Ninazungumzia maprofesa, ninazungumzia wachungaji, ninazungumzia watafuta njia, ninazungumzia viongozi wakuu,
I'm talking about pastors. I'm talking about pathfinders. I'm talking about master guides. I'm talking a pastor's wife
ninazungumzia wake za wachungaji ambao wamewahi kufikiri kujinyonga.
who has thought to commit suicide. And I asked them,
Nami nikawauliza,
I want to pray for you.
nataka niwaombee, na wakaja mbele,
And they came forward. People were quiet.
watu wakawa kimya.
I had to cut the internet connection live.
Ikabidi nikate mawasilisho mubashara,
It became a private meeting at that moment.
ukawa ni mkutano usiorusha hewani,
And we were all crying.
watu wote wakawa wanalia.
What do you need to do, family?
Kwa hiyo kile unachotakiwa kukifanya familia ni kukimbia.
You need to run. Don't give up.
Usikate tamaa, unahitaji kukimbia,
You need to run. But the Bible says you need to take everything away.
lakini unahitaji kutoa kila kitu,
The Greeks
vyote.
in Athens,
Wagiriki kule Athens
they run naked.
wanakimbia wakiwa uchi,
Not because of weakness, not because of sexual immorality.
sio kwa sababu ya mambo ya utamaa, usherati na uzinzi.
Only the men were allowed in the race.
Ni wanaume tu waliokuwa wanaruhusiwa kwenye mbio hizo.
But their mentality was,
Na wazo lilikuwa
I got to take everything that ties me.
ya kwamba lazima nivue kila kitu kinachonizinga.
When the Bible says to run,
Ya kwamba Biblia inaposema kukimbia,
the Greek word
neno la Kigiriki la Kiyunani
to take off is to be naked.
inasema kutoa ni kuwa uchi.
So God is saying whatever is holding you,
Kwa hiyo Mungu anasema chochote kinachokuzinga unahitaji kukitoa.
you need to take it off. You might have a past that is following you.
Yaani lazima uwe na kitu ambacho ni cha mwisho kwako.
Maybe you have not forgiven your father or your mother.
Yawezekana hujamsamehe baba yako na mama yako,
But God is saying, take it off.
lakini Bwana anasema itoe.
Just run the race.
Wewe kimbia tu hiyo mbio.
You need to run.
Unahitaji kukimbia.
You need to take off everything.
Unahitaji kuvua kila kitu.
You need to take it off.
Unatakiwa kuvua.
You got to take it off.
Unatakiwa kuvua.
Because I cannot run with this. Let me go
Sababu siwezi nikakimbia na hii.
to the back. Hold on. Let me get here.
Ngoja nirudi huku nyuma. Ngoja nirudi huku nyuma. Nikukimbia.
There was a man.
Alikuwepo mtu
Hey, he was competing in Mexico City.
siku moja alikuwa kwenye mashindano Mexico,
And he was running.
na akawa anakimbia.
But Akwari
Lakini Akwari
was having problems
alikuwa na tatizo
with his knee.
na goti lake,
He started running.
na akaanza kukimbia,
And he was running.
na akawa anakimbia.
Stephen Akhwari
Yule Akwari
from Tanzania, he had problems on his teeth.
kutoka Tanzania alikuwa na shida kwenye magoti yake,
And he was in Mexico City.
na alikuwa kule Mexico, mji wa Mexico,
And most of the people have left the stadium.
na baadhi ya watu walikuwa wametoka katika ukumbi.
Only some of them stay.
Ni baadhi tu yao waliokuwa wamebaki.
Only some of them stay.
Ni baadhi tu walikuwa wamebaki.
It was the first place, second place, 50, 60.
Yeye alikuwa mtu wa kwanza, akawa wa pili, wa tano, wa sita,
And he, Stephen Akhwari, was the last one.
na yeye Akwari akawa wa mwisho.
They call him the last best place.
Wakampatia nafasi ya mwisho iliyo bora.
So he started running.
Kwa hiyo akaanza kukimbia,
But he was having difficulties
lakini akawa na shida kwenye goti lake na katika mguu wake, na akawa anakimbia eneo lote, na akawa anakimbia na anakimbia na anakimbia na anakimbia,
with his leg. And he was running all the stadium. And he was running and running and running. And he was running. And this is a Stephen Akhwari
na huyu ni Stephen Akhwari anakimbia.
running. He had hope.
Alikuwa na nguvu
And he thought of running the race,
Akawa anatafakari kukimbia, lakini hakujua katika njia yake ya kwamba angepata shida.
but he didn't know that in the way he will have problems. I am speaking to someone
Inazungumza tu
who has started a race,
ambaye ameanza mbio
but you have problems,
lakini ana matatizo,
and you want to give up,
lakini na unataka kukata tamaa,
and you want to give up,
na unataka kukata tamaa, na unataka kukata tamaa,
and you want to give up. But there is something that you need to keep in mind.
lakini kuna kitu ambacho lazima ukiweke mawazoni.
It doesn't matter how hard is the race.
Haijalishi kwamba ugumu wa kukimbia ukoje,
You are not running alone.
kimbii mwenyewe, Mungu kimbia na wewe.
God is running with you. If you feel tired,
Kama unasikia umechoka, kama unasikia kukata tamaa,
if you feel giving up, even if you fall,
hata kama ukianguka, Bwana atakuwa pamoja nawe, atakushughulikia na yeye kimbia.
the Lord will be with you. He will take care of you. And he will run with you. I don't care what.
Sijalishi watu watasemaje, mimi sikati tamaa, hata kama nimekuchoka, hata kifo imekufijia, lakini alisema
I don't give up. Maybe I'm hurt. He was hurt. But he said, my country, Tanzania, didn't send me
nchi yangu Tanzania hawakunituma
5,000 miles away
maili 5,000 mbali
just to begin the race.
eti tu kuanza mbio.
My country sent me
Nchi yangu ilinituma kumaliza mbio.
to finish the race. I am dead.
Mimi nipo, nimeumia, lakini nitamaliza mbio.
I am hurt. But I'm going to finish the race. So he was dragging himself.
Kwa hiyo akawa na,
Finish line.
lakini lazima afike mwisho.
But
Pa
he didn't give up because he was from here.
hakukata tamaa, kwa sababu yeye alitokea hapa.
So he crossed the line.
Kwa hiyo akavuka ule mstari, akavuka ule mstari, akamaliza ile mbio.
He crossed the line. He finished the race. You can finish the race.
Wewe waweza kumaliza hiyo mbio.
Don't give up.
Mungu anakupenda.
Don't give up.
Sichoke.
I thought of giving up.
Nilifikiria kukata tamaa.
I thought of giving up.
Nilifikiria kukata tamaa.
But you know what?
Lakini unajua nini?
I'm going to finish my race.
Lakini nitamaliza mbio yangu.
I remember one
Nakumbuka kitu
who started the race.
ambaye alianza mbio,
And he was at the garden of Gethsemane.
na yeye alikuwa katika bustani ya Gethsemane.
Gethsemane in Hebrew is to squeeze.
Gethsemane katika Uebrania ni kubonyeza,
To squeeze the olive.
ni kuminya.
Jesus was a squeeze.
Yesu akaminywa.
And on the cross,
Na pale msalabani,
Ellen G. White says
Ellen White anasema
that the devil
ya kwamba
was telling him,
shetani alikuwa anamwambia
they are not worth it.
hawa hawastahili,
They sin too much.
wanatenda dhambi sana,
Don't give your life for
usitoe maisha yako
Africa,
kwa ajili ya Afrika,
for that whole continent.
kwa ajili ya bara nzima.
And Jesus was tired.
Na Yesu akiwa amechoka, akiwa anatoka jasho,
He was sweating. But Jesus said,
lakini Yesu akasema
Africa is worth dying for.
Afrika ina maana sana kuifia.
I love them.
Ninawapenda.
God sent me
Mungu alinituma
to start the race.
ili nianzishe mbio,
Even the devil is trying to hurt me.
hata kama shetani anajaribu kuniumiza.
Jesus finished the race.
Yesu alimaliza mbio, akaenda msalabani, akafa kwa ajili yako,
He went to the cross. He died for you. And he won the race that you're supposed to win.
na yeye akashinda mbio kwa ajili yako.
So now I run the race,
Kwa hiyo sasa ninaikimbia hiyo mbio,
not to win salvation,
sio ili nishinde Ushinde wokovu, lakini kushuhudia ya kwamba Yesu
but to testify that Jesus, my Stephen Akhwari,
kama Stephen Akhwari
hurt.
alipokuwa ameumia, alianza mbio lakini akamaliza mbio.
He began the race, but he finished the race. So now I celebrate.
Na hivyo sasa, na hivyo basa ninafurahia.
And now
Na sasa
I'm a new creature in Christ.
mimi ni kiumbe kipya katika Kristo.
I am a new creature in Christ.
Mimi ni kiumbe kipya katika Kristo.
And this is why there are people that are here
Wapo watu mahali hapa
that are still struggling to get baptized
ambao wanatamani kubatizwa.
because you think it is a tough race.
Wanashindwa kubatizwa wakidhani kwamba ni mbio ngumu.
Actually, it is hard to race.
Hata hivyo ni ngumu kukimbia,
But you will not race alone.
lakini hutakimbia mwenyewe.
You have a church that loves you,
Una kanisa linalokupenda
and you have a God that will protect you.
na una Mungu atakayekulinda.
So at this moment, I'm going to make an appeal.
Na kwa hiyo kwa kipindi hichi nataka nitoe wito.
And that appeal is for those who are far in the stadium there.
Na wito huo ni kwa ajili ya wale ambao wako mbali wameketi kule.
And my appeal is for those who are in the back of the stage up there.
Na wito wangu ni kwa wale ambao wako nyuma ya stadium kule.
And my appeal is for this group that are here too.
Na wito wangu ni kwa ajili ya hawa walioko hapa pia.
And my appeal is for those who are under the tent.
Na wito wangu ni kwa wale ambao walioko katika mahema.
If you're still struggling,
Na kama bado unapambana,
but you would like to get baptized,
lakini unatamani kubatizwa,
only those that would like to be baptized.
wale tu ambao wangependa kubatizwa,
I want to pray for you, and I want you to surround this place.
ninataka nikuombee na ninatamani uzunguke eneo hili.
Only those that would like to get baptized.
Wale tu wanaotamani kubatizwa,
If you want to start the race,
kama unataka kuanza mbio, ubatizo
baptism is not the end of the race.
sio mwisho wa mbio yako,
It's a new experience with God.
ni uzoefu mpya na Mungu wako.
So I want to pray only
Kwa hiyo nitaombea tu wale
for those that need a prayer and need to decide for baptism.
ambao wanatamani kupata ombi kwa ajili ya maamuzi ya ubatizo.
And you say, Pastor, I want to get baptized. Pray for me.
Anasema, mchungaji, nataka kubatizwa, niombee.
So come with me at this moment.
Njoo pamoja nami katika muda huu, nataka nikuombee.
I want to pray for you. Come in the name of Jesus at this moment.
Njoo katika jina la Yesu, nataka nikuombee.
I want to pray for you. Who are the first 20
Wale wa kwanza 20 ambao wanatamani kuja hapa karibu,
who wants to get close here and say, Pastor, pray for me because I would like to get baptized?
wanaosema kwamba mchungaji, niombee, nataka.
Come.
Hebu sogea tu hapa, hebu sogea tu hapa, nataka nikuombee, nataka nikuombee,
Let's be here. I want to pray for you. We want to
nataka nikuombee.
the race,
Nataka tu kuanza mbio,
but to finish the race.
lakini sio tu kuanza, lakini kuimaliza mbio.
Nikushukuru wewe mtazamaji ambaye umekuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka pale tunaposema tamati.
Jesus is running there. Yesu anakimbia.
Asante sana kwa kuwa pamoja nasi katika runinga yako pendwa hii ya Star Region. Ni mambo mengi yatakuja kuhusu vipindi hivi vya matendo ya kanisa, lakini cha mno mno kuna kipengele cha uimbaji na kipaji ama uimbaji na karama. Tunahitaji tuma clip zako fupi fupi kwa namba zinazopita chini ya runinga yako hapo. Utabarikiwa na matangazo haya. Lakini pia tunahitaji maoni yako, lakini kama unahitaji kipindi hiki kikufikie hapo ulipo, namba hizo hapo zipo chini ya runinga yako. Nyimbo, kama unahitaji nyimbo zilete, tuzipige katika runinga hii ya Star Region, namba hizo hapo. Tutazipiga kabisa, ama lete tu pale getini, waletee pale walinzi, utawapa. Sema tu tunapeleka Star Region na tutafanyia kazi. Asante na Mungu akubariki na bye bye.
Tunawakaribisheni nyote kutazama matendo ya kanisa. Ni kipindi